Yetu itafanyika pale Serena Hotel, lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu na kwa mujibu wa utaratibu ulioandaliwa na shirikisho, ilitulazimu sisi tuje kufanya press makao makuu ya TFF, na kwa bahati nimeongozana na chief coach wetu Bwana Pierre Lechantre pamoja na nahodha wetu Raphael John Bocco. Tumekuja hapa kuzungumzia mchezo wetu wa kesho ambao kama walivyosema viongozi wa TFF utaanza saa 12 kamili jioni kwa viingilio vya shilingi 20,000 VIP A, VIP B ni shilingi 15,000, mzunguko pamoja na orange shilingi 5,000. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri wa Kilimo wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Charles Tizeba. Tumeweka kiingilio rahisi na rafiki na tumeweka muda wa jioni ili kumfanya kila Mtanzania, kila mshabiki wa soka, hususan washabiki wa Simba waweze kuhudhuria mchezo wa kesho. Kwa upande wa club tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, lakini mwisho wa siku watu wa technical bench ndio wanaweza wakawa nafasi nzuri zaidi kuzungumzia mchezo wenyewe kiufundi, lakini sisi maandalizi yote yamekamilika. Uuzaji wa tiketi unafanyika hivi sasa na utafanyika mpaka kesho siku ya mchezo pale uwanjani. Tunalowaomba washabiki wa mpira waje kwa wingi kuisupport timu yao. Hatuna namna ya kushinda kama hakuna supporters.
League, Ahly, Zamalek, and Al Masry is third. The position of Al Masry is the third position. That means that in one side we play against a strong team. A strong team. In the other side we have Simba. I think that Simba play better and better. Maybe we have lack of experience because we don't play since a long time at the high level on Africa, and it will be a test for us. But you cannot say that sure, maybe we are outsider, maybe, but I worked a long time as a player and a coach in football, and I know that sometimes the outsider, if you have a bonus of motivation, if you have a bonus of fighting spirit, if you have a bonus of luck, sometimes he can make a good result. And I think, I hope that it will be the case for tomorrow.
Naamini kuwa sisi ni Simba na tuko nyumbani, tumepata maandalizi mazuri na tuna timu nzuri. Pia ukifuatilia hata mlolongo wa historia katika mashindano ya kimataifa, tuna historia nzuri. Kwa hiyo na imani Mungu akitusaidia hapo kesho tutaweza kucheza mchezo mzuri na kuweza kushinda. Tunachoomba mashabiki wetu waweze kuja kwa wingi kesho, waje kwa imani kama wanavyokujaga siku zote. Isitoshe, ukiangalia mchezo wa mwisho katika ligi hatujaweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo itakuwa ni nafasi nzuri kwetu sisi kama wachezaji kuweza kuonyesha mashabiki wetu kama kuna kitu tunataka kukifanya katika msimu huu, sio kwa ligi tu, mpaka mashindano ya kimataifa. Ni muhimu kushinda kesho kwa sababu ni mchezo wetu wa nyumbani. Kumbuke ni timu kubwa inacheza away na itaenda kucheza nyumbani. Kwa hiyo tusipopata matokeo kesho, na si matokeo mazuri, inaweza ikatusababisha tukaweza kufuzu katika raundi hii inayofuata. Kwa hiyo na imani tumepata mazoezi mazuri, tumejipanga vizuri, kocha akafuatilia, akajaribu kutengeneza mbinu kutokana na ile timu inavyocheza. Na imani kesho tutapambana kwa ajili ya timu na tutapambana kwa ajili ya ushindi tukiwa nyumbani, tuweze kuwafurahisha mashabiki wetu na ili tuweze kuitengenezea nafasi nzuri ya kusonga mbele. Kwa hiyo nawakaribisha Watanzania wote kwa ujumla waweze kutusapoti. Hii sasa sio ya kiklabu zaidi, ni ya Kitanzania kwa ujumla. Kwa hiyo nawakaribisha, naamini tutapata matokeo mazuri kesho, na waweze kutuombea tuweze kuamka salama, tufanye vizuri.